Hata malaika hawezi karibia mtu mweko mchafu. Kuna mahitaji mengine kwa nashindwa kujibiliwa juu hauna waki.
Sababu kupoteza Mungu ni haraka, lakini kumpata ni vigumu.
Ukiona mtu anawekaka huduma mbele kuliko tabia, ule ni mnafiki. Na ufalme wa mbinguni kuingia ni vigumu. Usafi mu maombi, mukanisa, mahali hata mjamaa ni ya lazima. Kuna watu hata Mungu anatuma wa malaika wende mkachunguze nyumba ya mtu fulani leo, mumupelekee baraka. Sana fika nakuta kitanda batandiki, miko ya batoto iko nanuka, po iko chini ya kitanda. Malaika anasema kuna habari huko baba, kuna habari kule, kuna kwa mimi naweza tua, naona hii baraka nipelekee ujirani mwenye iko pembeni yake. Lenga lenga zenye alichambula jana vyote vingali pale kumezi vyote. Ama kanisa linamheshimu, linazamaka sana kwa injili ya kubadilisha matendo. Mimi ni mnabii, mimi ni mhubiri, mimi ni mwimbaji. Tuangalie kwanza tabia, sababu mtumishi ni tabia, Mkristo ni tabia. Sababu watu wabaya hawapendake maombi. Haleluya. Ukiona jirani kwa nakwambia usikwe naomba, huko munyumba mtu anakuambia usikwe naomba, ule mtu kwako alama ya kiulizo. Unipatilie mtu mkono, mwambie apandacho mtu ndicho atavuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Haleluya. Pamoja na hiyo, huyu Hamani anajua kama mfalme anampenda na kesho atakuwa kukaramu. Mordekai iko kwenye iko, sa vile wewe uko kwenye uko, uko kwenye uko, uko kwenye uko, sa uko kwenye uko. Haleluya. Basi Hamani anakuja kwenye karamu, anafika. Mfalme atamuuliza nini? Mtu ambaye mfalme anapenda anapaswa mfanyia nini? Hamani akasema kuna mwingine mfalme anapenda kunishinda kuna. Tambia mfalme anapaswa vala vazi ya nini? Banapaswa mvika vazi ya heshima. Banapaswa mvalisha shenete ya heshima ya dhahabu. Tena watamtia kwenye gari mfalme anatembelea. Na kutakuwa mtu mwenye atakuja nyuma yake, atena naongea mwenye mfalme anapendaka. Hivi ndio wanamfanyaka. Oh, Mungu ni mzuri zaidi. Mordekai hajue lweluko. Batamuita. Saba anamuita mfalme, anaambia Hamani, sasa utafanyia Mordekai hivyo. Tamvike hiyo vazi, tamtia kwa ile gari, tamuvika nini? Mkufu wa nini wa bei, shenete ya bei ya dhahabu. Amen. Na taji kunini? Kukichwa. Kisha utamsindikiza kwenye njia pana ile inanyoroka kuonekana centre ville, kwenye watu wote watamuona. Tutatokea pa Bolo 4, tunaenda tunapita wapi? Ya lise ama ya essence ya lise. Na utamwambia tuzunguruke mpaka na Labote kwanza, kisha tunapanda mpaka ku frontiere. Bwana tusaidie. Kama Mungu anataka heshimisha mtu, ailombe kitu na kuheshimishe tu, akuheshimishe. Hata mwanadamu anaikalia heshima yako, Bwana iachilie tu, itaonekana tu kwa tendo. Mungu wetu atusaidie sana. Oh, Hamani hiyo siku akafanya hivyo. Mordekai kwa mgari, kama ni wewe itakuwa je? Sana rudia. Biblia inasema alirudia anafunika kichwa. Anafika kwake, anaambia bibi yake, bibi ilifika. Bibi yake atamwambia, nilikwambia kama Mwebrania njoo tajitia yako taanguka tu. Ambia mtu kijitia kwa Mwebrania utaanguka tu. Mwambie wewe ni Mwebrania, hakuna mwanapasha kukuchezea. Uko tofauti na wengine, uko tofauti na watu. Maombi ya siku 3 Esther atafanya pamoja na Wayahudi, taleta nini jibu? Sikia hapa, Daniel alipopata habari kama kuna tena kuomba Mungu wa kweli, ni kuomba tu Dario, mfalme Dario, kuanza kumtafutia, yani kumuomba, kumtafutia kwa heshima na utukufu. Huyu ameitwa Daniel atajua siwezi nikaombe mwanadamu.
Nitaomba tu Mungu. Tumesoma Biblia nasema nini? Maandiko yanasema kama tungesoma pale juu, alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, mtu ambaye amekamilika mbele za Mungu, amesimama vilivyo, anafanya mapenzi ya Mungu vilivyo. Huyu Daniel anajua hatatishwa na vya dunia, aliyemupea ni Mungu. Hakuna kenye alijipea bila Mungu kumuonea huruma. Bwana tusaidie, sababu maisha tunayo haiko kwa nguvu zetu, haiko kwa akili yetu, haiko kwa kutafuta sana, ni neema ambayo imefika juu yetu. Mungu wetu atusaidie. Daniel atajiambia nini? Njoo muda sasa ya kuomba hii. Njoo muda sasa ya kuomba. Kama nilikuwa naomba ni moja kwa siku, nitapanda ngazi mpaka mara tatu kwa siku. Sababu siku na shida, siku na magumu, ndio siku unapasha pandisha maombi. Kama shida yako ikipanda kiango ya ngazi, na wewe pandisha maombi. Tuko pamoja. Haleluya. Hapana kuanza kukata tamaa, kuanza kujiambia sitaombaka tena. Njoo wakati unapaswa panda ngazi. Panda kwanza, hapana kwanza sema Mungu anijuake. Na wakati mwingine shetani anaanza kuonesha yenyewe nishakaomba. Mbona ulifanyaka siku mbili? Mbona ulifanyaka siku hii? Mbona ulifanyaka asubuhi mpaka miti? Ukaona nini? Kuna akiba kuko kwenye iko. Setaleta matokeo mpaka kila mtu atashangaa. Na kuna yule atawazo aligusa dawa, dawa yako ni jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi pamoja na ile, Daniel atafanya nini? Akafungua madirisha. Madirisha, nyumba alikuwa anaishi ndani, atafungua madirisha. Hii madirisha iko wazi, inaelekea wapi? Yerusalemu. Kama atafungua madirisha ambayo imeelekea Yerusalemu, alijua Yerusalemu kuko hekalu, kuko hekalu, na katika hekalu Mungu iko ndani. Atakuwa amejiunganisha na singe yenye iko Yerusalemu katika hekalu la Bwana. Alijua muda wote watakuwa pale na atakuwa. Bwana tusaidie. Watajifunga kwa singa moja. Akaanza kuomba mara tatu kwa siku, tena kwa sauti, kwa sauti. Haleluya. Haogope wale wenzake waliwali, haogope wale wasimamizi wengine wawili, haogope wale washauri, haogope waamuzi katika serikali. Anajua serikali ya Mungu iko juu kushinda serikali ya wanadamu. Anajua kama hawezi kaende kinyume na mapenzi ya Mungu. Nampenda sana, namfananisha kama vile Yusufu katika nyumba ya Potifa. Alijua hawezi akamkosea Mungu juu ya kazi ambayo iko natumika. Bwana tusaidie. Atamkatalia bibi ya shefu, tamwambia siwezi nikamkosea Mungu. Kama ni kazi ishe, bora tu nibakiane Mungu, sababu kupoteza Mungu ni haraka, lakini kumpata ni vigumu sana. Bwana tukubali. Na ndio kwa maana kitu yote itakutenga na Mungu, heri hiyo kitu haingekuwa kama maisha yako, sababu Mungu ni wa thamani kwa maisha yetu. Pasipo Mungu maisha yetu ni bure. Haleluya. Mungu wetu atusaidie sana. Daniel atajua sharti aombe Mungu. Wangapi juu ya kazi wanamwacha Mungu? Juu ya kuzala mtoto anamwacha Mungu. Juu ya ndoa anamwacha Mungu. Bwana tusaidie. Haleluya. Atakuwa amemwacha Mungu. Lakini kama ukimwacha, ipo siku utakuwa mshida. Unamuita asikie tena. Lakini ukikubali udharaulike juu yake, ukikubali watu wakuache juu yake, ukikubali watu wakupange majina juu yake, wewe unakaa kimya, haujitetee. Ule Mungu kuna muda atasimama, atajitetea mu maisha yako na ataonesha watesi wako kama ni Mungu iko juu kuwapita. Mungu wetu atusaidie. Kaanza kuomba. Wakati iko naomba, wale wenzake anatumika nao watasikia, watasikia. Na wakati watakuwa wamesikia, wataendea mfalme. Wanaenda mwambia mfalme, si ni wewe uliweka sahihi kupitia kibarua kiliandikwa, kama kuna mtu ambaye ataomba, ataomba. Bila kuomba wewe, hakuna mwingine ataomba Mungu mwingine, si ni wewe ulitia sahihi? Oh, mfalme atasema ndio. Akasema mbona Daniel iko naomba?
Na Samu hapa aliongeza na vingine mara tatu. Kwa nalalamika sana na tuderange. Analeta fujo. Sababu watu wabaya hawapendake maombi. Haleluya. Ukiona jirani kwa nakwambia usikwe naomba. Huko munyumba mtu anakuambia usikwe naomba, ule mtu kwako alama ya kiulizo. Mungu wetu atusaidie. Basi mfalme atakubali. Kama tungeshuka, taona gisi walichukua Daniel wakamtia mwenye mtundu la simba. Hawakujua kama Yesu ni simba wa kabila wa Yuda. Alipoingia katika tundu atamkuta Yesu Kristo ndani. Haleluya. Takuwa amefungwa kinwa ya masimba. Watamuona Danieli kawaida, wala hawatajali hali yake, lakini walimtupa, masimba zitawamaliza. Bwana tukubali sana. Haleluya. Maombi ya faragani ni uaminifu kati yako na Mungu. Kama vile tuko hapa, tuko mfaragani, wewe na Mungu unamwamini kama yote utaomba ataifanya. Umeamini kama shida zote uko nazo atazitatua. Unaamini kama yenye haiwezekani kwako, kwa Mungu inawezekana. Bwana tukubali. Sababu ukiangalia gisi tuko naomba, kuna mweko nasikiliza vya mwenzake. Kila mtu iko kivyake. Njoo faraga. Na hapo takamilisha ni mlima wa Bwana. Kama ningeita Sinai ingekuwa vizuri. Wingu ishuke hapa siku ya leo, pate kutatua mashida tuko na. Haleluya. Hata hii maombi faragani hata ulikuwa mdhaifu, hata ulikuwa unasikia mwili uko vibaya. Wakati mwingine mtu anasikia kama mabadiliko ishaingia. Ilishaingia. Utakuta uko na furaha ya wokovu. Utasikia furaha ya wokovu inaanza kuja. Pale ulikuwa unashindwa hata kufungula kinywa, utasikia unaanza ifungula. Bwana tusaidie. Ulikuwa unasikia unapeperuka kinywa, utasikia unaanza omba vilivyo. Kumbe ni maombi ya maana sana. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kama mtu atafanya maombi ya upekee, tafanya maombi faragha, iko nataka kujiaza na maufunuo za uongo, za manabii wa uongo. Ambia mtu hivi, maombi faragani natenga mtu na maujumbe za uongo, maujumbe za uongo. Haleluya. Pale ulishajiamini kama unajiombea. Najua kanisa letu nalipenda sana, tunafunza watu kuomba. Kama mtu hatajua kuomba na iko hapa, sijua atajuiaka wapi, sijue siku gani tena atajua kakuomba. Sasa maombi faragani wanakufunza kama mtu anajiombea wewe peke. Usingoe bakwenda kuombea. Juu kuna mtu nakutaka shaka bakilia muimani ya kuombea. Saa iko mjibu, saa tutamaliza kama ni 17, kama ni 18 anashuka Nyamugo. Anaenda tena banamuombe. Sana toka Nyamugo banamuita kusimu, anaenda Bagira. Banaenda banamuombe. Anatoka pale tena anafika Brazil. Anajua hapa nako kuna kwaka wa kuombea, na anaingia pale. Naye banamtilia mkono. Sasa hii yenyewe uliomba hapa ilienda wapi? Naulize, ilienda wapi? Kwa nini hauwezi jiamini kama naona ita baba na nakusikia? Pazia la hekalu lishakapasuliwa. Kila mtu yuko huru kumwendea Mungu sasa. Haleluya. Na wakati unamwendea atakusikia. Wakati unamwendea atafanya. Amen. Ndio kwa maana jiamini kama unaombaka, no jiamini kama Mungu anakusikia. Mungu hawezi kupea kipindi ukifanya wakati anajua kama hatakusikia. Akikupa kipindi, omba mpaka asubuhi, omba mpaka jioni, omba siku 2, omba siku 7. Maana yake anajua kama ukiomba atakusikia. Na ukishaona nakupa kipindi, maana yake utajiamini kama kumbe Mungu na mimi ananisikiaka. Haleluya. Sijue kama tuko pamoja. Pale utaamini Mungu iko na wewe. Bwana tusaidie. Sasa pamoja na hii maombi ya upekee itakutenga sana na maufunuo, maujumbe. Wakati mwingine hata wewe peke na Mungu atakufunulia. Juu hana upendeleo. Tulisoma gisi Yerusalemu aliachilia roho kwa wote, kwa wote. Haleluya. Ndimi za moto zikashuka. Kila mtu na yake. Kama mwenzako yuko na wake, unaona wewe uko na wako. Tumikisha wako na tumikishe wake. Bwana tusaidie.
Tafikiria kiangu, hata unasemea Mungu anakusemesha kwa ndoto, hata kwa sauti, hata kwa hali fulani. Na ile yenye taleta hivyo ni maombi ya mtu binafsi. Juu inaongezaka upako, inaongeza nguvu, inapatia mtu maelekezo, inakaleta Mungu karibu na Mungu, inaleta mtu karibu na Mungu. Bwana tusaidie. Kuna vingine wanaweza kupa ujumbe hata wewe pekee mwenyewe inakwambia bongo hii. Maraba hii ni ya bongo. Maraba hii ni ya bongo. Amen. Unaweza sikiliza hata unasikia mashaka unasema Hii moya maraba haingii. Hii haingii. Juu yani umezoelea kuomba. Bwana tusaidie. Tuangalie maandiko Marko 7:6. Soma kwanza Marko, baadaye tutasikia kama ni Mathayo namna imeandikiwa. Twende kwanza na Marko tusikie.
Injili ya Marko
7:6 mpaka 7. 7:6 7.
Injili ya Marko sura 7 mstari wa 6 mpaka 7.
Ndiyo. Hadi 7.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
watu hawa huniheshimu kwa midomo,
hawaniheshimu, waniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
mioyo yao iko mbali nami,
Nao waniabudu bure,
waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wakifundisha mafundisho na kuwa maagizo ya wanadamu.
Amen.
Manabii wa uongo wanaongea kimidomo, kiwatafuta mo matendo hakuna. Na pale akasema nini? Tutawatambua kwa matendo yao. Mtu ambaye amekamilika Mungu, mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, ni mtu anatambulikana kwa tabia, pana kwa huduma, pana kwa kuingia kanisani. Tabia zako ndio zitajulisha waliokuzunguka kama umekamilika. Pana huduma. Kama huduma tukiangalia maandiko na waza Mathayo, Injili ya Mathayo, kuna wale wataambia Yesu, nilitosha mapepo kwa jina lako, niliponya wagonjwa, nilitabiri, nilihubiri. Atasema nini? Ondokeni, sikuwajua. Kiona mtu anawekaka huduma mbele kuliko tabia, ule ni mnafiki. Na ufalme wa mbinguni kuingia ni vigumu. Mkristo amekamilika kanisani, awe mtumishi, awe Mkristo, ama kanisa linamheshimu, linazamaka sana kwa injili ya kubadilisha matendo. Amen. Watu wanatembea katika hali ya kuangalia tabia. Pana ubatizo. Nilibatizwa mwaka fulani, niliingia mujibu mwaka fulani, mimi ni nabii, mimi ni mhubiri, mimi ni mwimbaji. Tuangalie kwanza tabia, sababu mtumishi ni tabia, Mkristo ni tabia. Tuko nenda pamoja. Pamoja na ile, kama tutasimamia katika hali ya tabia, tutakuwa tumekamilika. Sasa hapa anasema ni wanafiki, wanamheshimu kimidomo, wanamtapa, wanamuongea, lakini roho zao ko mbali na Mungu. Kristo anaingia kanisani, kuna tofauti ya mpagani na yeye. Tabia ya mpagani na ndio tabia yake. Bwana tusaidie. Lakini kama iko na tapa Yesu, kama iko na mwabudu, ni vitu vya ajabu. Pamoja na ile tuokoke kwanza. Kwambia mama moja alikuwa mchuruzi humu msoko ya Kadutu, kwa anatokea ngambo za huko. Akapiga jirani yake vita sana mule msoko. Sana sana. Akamkosesha amani kwa njia ya masemi, akamkosesha amani vilivyo. Pamoja na ile sasa akamkosesha amani. Huyu jirani akajiuliza kama niache soko, kama nifanye nini? Lakini hata niache hakuna kazi nyingine ndafanya. Akajipatia moyo, akaendelea kutumika. Basi siku moja akaenda mu maombi ya wakarismatiki. Sana fika mwenye atenda kumuonesha kwa naikala, anakuta mtu anavaa ile vazi ya mlinda amani. Mwatenda muonesha kumuikalisha ni ule jirani yake. Kakuta jirani yake akajiuliza, kani rudie kama ni ikali, Kama nifanye nini? Kuna watu wa namna hiyo wanadharaulisha kazi ya Mungu. Kuna watu wa namna hiyo wanadharaulisha injili. Bwana tusaidie. Jana niliona kumtandao papa moja, papa kabisa anaweza kuwa hata na miaka 50 na bana mlete kwa nafanya ndoa na itoto kama ya miaka 14 kama 13. Njoo tuko naangalia mchungaji, mbona badonere nao ni mtoto? Nikamwambia mtoto anapaswa simamishiwa na mtoto. Lakini watasema ni pastor. Ni pastor. Bwana tukubali. Iko na ndoa mingi. Sasa ule si amezaraulisha injili. Ametukanisha wa pastor. Ametukanisha kanisa. Wakati mwingine nasemaka kazi ya Mungu haiko vibaya. Wanaoitumika njoo wabaya na wao njoo wanaifanyake kuwe nguvu tena kuwe mbaya. Lakini hakuna kazi nzuri sana mudunia kama vile kazi ya Mungu. Niambilie mtu hivi. Mtikise mkono mwambie kazi ya Mungu iko ya mzuri sana. Wenyewe wanaitumika njoo babaya, njoo babaya, njoo wanaizaraulisha. Hakuna kazi yenye iko na heshima saa ya Mungu. Yesu akasema nini? Atakayenitumikia Baba wa mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Kama Mungu atakuheshimu, dunia itakuheshimu. Wale wangekudharau Mungu atawashusha. Wale watainuka juu yako Bwana atawakimbiza. Tuko pamoja. Sasa mama akajiuliza, nirudie au nibaki? Mungu atusaidie. Kasema basi ndaingia, kaika. Kanzalia chungu kampata. Basi walimaliza omba, karudia nyumbani. Kesho yake wanafika sokoni, akauliza mwenzake, ni wewe ndio niliona jana ama ni mwingine? Akasema ni mimi. Kweli unakutumikia Mungu na unanitesa hivi? Asiachana na vile kwanza. Mimi natokaka nyumbani niko na Mungu. Sasa mimi nafika kusoko atubimbi, mimi namvua. Mimi navala picha ya sokoni. Mimi naingia sokoni, sasa mimi natoka sokoni. Nikifika tena pale, mimi navala Mungu. Si wengi wako vile hapa. Kama iko hapa iko na nini? Anavaa Mungu. Sana vuka mlango. Anavala ingine sura. Anavala ingine hali. Bwana tusaidie. Lakini mimi singekutakia kwe wa kubadilika badilika. Vile uko hapa kuwa vile nyumbani, vile uko hapa kuwa vile njiani, vile uko hapa kuwa vile kazini. Pale kila mtu atakuangalia, kiona matendo mema ndani yako, atashukuru Mungu, atashuhudia jina la Yesu, atasema kujibu kuna Mungu mzima. Na ndio kwa maana mu maisha yako inabidi mume wako akushuhudie kama umeokoka, mke wako akushuhudie kama umeokoka, wazazi wakushuhudie kama umeokoka, mke wako akushuhudie kama umeokoka, watoto washuhudie kweli papa alishakakutana na Mungu, mama alishakakutana na Mungu. Lakini wakisema ile kanisa unaenda kako sispe, habafundishake hata nokienda mbinguni na mimi nitaenda. Hiyo siku jihudi, jihudi. Bwana tusaidie sana. Tuko nenda pamoja. Haleluya. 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 Yesu alionyesha wanafunzi kuna manabii wa uongo na wako. Wako kabisa manabii wa uongo wako. Lakini Mungu akwenda tujalia neema atuepushe nao. Na zaidi manabii wa uongo ni manabii watatoka kanisani, usiwaze ni wapagani. Na kama kutakuwa wapagani ni wale wafumu, wale wachawi. Bwana tusaidie sana. Mkristo anapaswa omba kila saa. Uniambilie watu saba hivi. Kila wakati. Hata muwese. Kila wakati Mkristo anapaswa omba. Njiani unaomba. Nyumbani unaomba. Kazini unaomba. Ninabidi ujipange sasa kwa maombi. Haleluya. Hata kutoileti unaomba. Kona koga noko naomba. Bwana tusaidie.
Kwanza wakati mtu iko na koga njoo Roho Mtakatifu anazungumza naye. Jiko kimya sana. Ko kimya sana. Pale kama uko makini unapaswa sikia sauti ya Roho Mtakatifu. Uende pima kwanza utaona. Kuna mtu ashaka pima. Oh, sio uko na koga. Uko akili iko nini? Fasi moja. Unapaswa sikia sauti ya Mungu zaidi mipango ya mchana. Takwambia leo bitakuwa hivi. Leo bitakuwa hivi. Utafanya hivi. Unajua kama bitakuwa hivi. Bwana tusaidie. Anazungumza ile masasa sana. Anazungumza sana wakati mtu anamaliza omba usiku. Pana kujitega tena simu. Ukijua kama ungali utagusa telefoni yako. Hapana mbingu yako mkononi. Usiombe. Chungo malize vyako. So na maliza vile vyako vya telefoni, ingia sasa kumao. Kimaliza omba. Pata muda kama ni kusoma neno, kama ulianza na neno ni sawa, kama utamaliza na neno ni sawa. Kipata muda pata hata wimbo ya maabudu ikupeleke hata musingizi. Hapana ile wimbo chu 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 chu, ya pole pole. Ama kama kuna, jipatie muda, usiwaze vya dunia. Usiwaze vya dunia. Jipatie kwanza muda kufikiria matendo makuu ya Mungu, matendo makuu. Uwaze kwanza kazi ya msalaba ya Golgotha. Tafakari kwanza ufalme wa mbinguni. Oh, utasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Utasikia nguvu za Mungu pale. Na utalala katika neema yake, katika neema, katika neema. Hata simu iliyo unaweza kia ikamata sasa, hakuna shida. Hakuna shida. Na kuna wengine wanaifunga. Kama hana kazi yenyewe inaweza tuma wamtafute. Anafunga. Najua muda wangu imefika, nataka sasa nipumzike. Nitafute sasa habari za nini? Za mbinguni. Yesu aniambie habari za mbinguni. Anipashe. Jua anapashanaka kama ataongea naongea. Na kwake na siri. Na kwake na siri, akisema atakuongelesha. Atakuongelesha kila kitu, kila kitu. Atakwambia. Hata unalala na bwanako kitanda mwa atakwambia. Atakwambia vya bwana, atakwambia vya bibi, atakwambia vya watoto na mko nyumba moja. Jua anaongeaka. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Njoo kwa maana wanasema nini? Tuombe kila wakati yoyote. Hata uko kwenye gari utaomba. Uko katika safari utaomba. Uko sokoni utaomba. Uko kanisani utaomba. Naweza kuwa tuyaruhusu kuomba, uko naomba kindani ndani. Wewe uko ndani ya chumba yako ya ndani, uko naomba. Uko naomba. Naweza kuwa uko naangalia mtu na uko naomba. Uko naomba. Naweza kuwa uko nazungumza na mtu na uko naomba. Uko naomba. Uko naongea ndani. Uko naongea ndani. Baba nje anaona kenye kiko kinatoka ndani. Bwana tusaidie. Haleluya. Hapo anasema kila muda, kila wakati unapaswa omba, unapaswa tafuta uso wa Mungu. Haleluya. Unapaswa tafuta uso wa Mungu kila wakati. Na mtu anaomba kila wakati, mara mingi mbingu zinamshiriki, mbingu zinamuongoza, mbingu zinamfanya, zinamuonesha gisi atafanya, gisi ataishi. Sasa uko nakuta dunia leo mtu iko na muda mrefu ya kubakia ku television, ya kubakia kwenye telefoni, lakini hana muda kwa mbele za Mungu. Watu ambao wametamani kuongozwa na Roho Mtakatifu si watu wanabakilia sana ku telefoni, si watu wanabakia sana ku television. Hapana, iko na muda, iko na muda. Tajua ndatumika na telefone saa fulani, wakati fulani. Takuta mtu iko kanisani kwa na telefone yake, kwa naandika message, kwa naita, si wewe uko mtu wa kidunia. Sasa tutaomba Roho ashuke, atashuka mtelefoni, atashuka moyo. Mungu atusaidie. Haleluya. Wewe ulikuja omba, na kuna wakati mwingine watu wako wanasahau kiango ya maisha. Anakia omba lakini hayeko iko.
Na kiingia kama njo kuseri depo asubuhi, mchana itapita. Chakula italungula. Ko nafuata kama sijui nini. Lakini ko natamani ajazwe Roho. Kuna sheria zingine za Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sasa utaomba muda yoyote. Kila leo nasemaka pamoja na kuomba, ndio kwenda angalia kwa maisha yako. Maisha yako. Unakuta mtu iko na nyumba, iko na gari yake, anajimimina vilivyo kanisani. Kwa mbele za Mungu anaomba, naomba. Unakuta mtu kusudi afike kwake mvule ilinyesha ni problem. Ni problem. Munyumba iko najiuliza kwanza atapatia watoto nini. Lakini iko mkanisa iko naangalia watu. Iko naangalia watu. Hivi vyote muda wote kuombaka kuombaka. Na bavile njo nakutaka bayuaya si haiko kuomba njo kufanyiki, njo kupata. Sasa wakati mwingine angalia na kiango ya maisha yako. Angalia kiango ya maisha yako. Ujitafute na Mungu. Ujitafute na Mungu. Kwa mwingine anasema hivi maisha inakatala sitaenda kanisa. Siache. Kuko mwingine ataenda. Kwa mwingine ataenda. Haiko kusirikia Mungu njo tajibiliwa. Yesu akasema nini? Kitabu cha Yakobo, hasira mwanadamu haifanye Mungu kitu. Juu habasirikie Mungu. Haleluya. Habamsirikiake. Kama unakuta hitaji imekawia, wenda ulize papa na mama balikuzala. Baulize kwa nini maisha yangu iko hivi. Bwana tusaidie. Sasa Mungu hauko na muono tena na munungunikia kwa nini? Sijui kama tuko nenda pamoja. Haleluya, tunasoma maandiko. Injili kama vile Luka ameandika sura 21 mstari wa 36. Pia kama vile Injili Marko ameandika sura 13 mstari wa 35 hadi 37.
Tunasoma Injili ya Luka sura 6 mstari wa 35.
Sura 21 mstari wa 36.
Ndio, sura 21 mstari wake wa 36. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi kesheni ninyi kila wakati,
Kesheni ninyi kila wakati. Ombeni watoto wa Yesu ni jibu kila wakati. Kesheni. Baki kwenye zamu ya maombi kila saa bila mipaka. Uwe kwenye maombi, kukesha, kuwaza kwa maombi. Aha.
mkiomba,
Mkiomba
ili mupate kuokoka katika haya yote,
ili mupate kutoka mushida ambazo mko napitia, mupate kuokoka. Telewa maombi navusha mtu inamtosha hapa nampeleka pale. Maombi neza umbia mtu maisha yenye hangepashwa kuwa nayo, anakuwa nayo. Maombi neza tosha mtu mkifo nampeleka muuzima. Maombi neza tosha mtu mukosefu nampeleka mutajiri. Maombi neza tosha mtu mu magonjwa nampeleka muponaji. Bwana tusaidie sana. Oh, niambilie mtu maombi nabadilishaka hali ya maisha ya mtu kulingana na gisu na iamini. Amen.
ili mupate kuokoka katika haya yote yatakayotokea.
Yatakayojitokeza tena inazuia vita yenye ko mbele yako. Nazuia magumu inaweza jitokeza mbele yako. Maombi nazuia. Na kama itafika haiko gisi ingekubana njoo itakubana. Bwana tusaidie. Aha.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba.
Kesheni basi, sababu amujue Bwana mwenye nyumba tafika wakati gani. Omba basi, haujue jibu la mahitaji, jibu la maombi wakati litafika. Kumbe ubaki kwenye zamu ya maombi. Haizuru muda, haizuru siku, haizuru juma, haizuru mwezi, haizuru mwaka, sababu haujue matokeo itakuja wakati gani. We kama ukichoka, haya mengine inaweza choka. Bwana tusaidie. Tunafuatana. Aha.
Kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane.
Kama ni jioni, omba, jua ujue kama ndio utapata jibu. Jibu ya Mungu inakuya saa yote. Kuna wale wanaingoea kanisani. Anajua ndatoka mjibu nishapata jibu. Ndio, inaweza kuwa. Unaweza ipata njiani. Unaweza ipata nyumbani. Juu kuomba kwetu ni sisi kuomba. Kutenda ni nini? Ni Mungu. Na mtu wa imani anakiaona matendo sana, anza aishi vile aliombeaka. Pale ndio ataanza, kumbe Mungu alishanijibu. Kumbe Mungu alishanikumbuka. Kumbe Mungu alinisikia. Lakini wewe mwanaomba saa ya sena magari upate jibu, uko na imani gani? Mimi nawauliza, uko na imani gani? Wewe mwanajua saa iko mwana kuteka umu iko najua hivi ndakuta jibu isha kwa kunyuma. Ni vile hauna imani. Juu ya nini haiwezi kukuta na uko? Juu ya nini haiwezi kuwa uko unalala usingizi na jibu inakuwa? Juu ya nini haiwezi lamuka asubuhi na jibu inakuwa? Juu ya nini haiwezi kuwa uko unatembea na jibu inakuwa? Juu ya nini hauwezi kuwa unaketi uko unaongea na pale pale unaona matokeo ya maombi uliomba, na Mungu akupe matokeo siku ya leo. Mtu wa imani anatembea na nini? Mapenzi ya Baba ifanye nini? Ifanyike. Ndio mtu wa imani. Haleluya. Sasa wanatuambia hata jioni, hata asubuhi. Kumbe ile ambao wanatulomba ni kuomba tu. Kuomba tu. Mwachie Mungu afanye kazi yake. Na kabla hujapata usiache kuomba. Kabla hujaona jibu usikome kuomba. Kadiri uko na ngoja majibu na uko na chochea. Jua ujue ulimwengu wa giza naye uko na chochea namna gani. Haleluya. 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 Wewe ni kuchochea tu. Ni kuchochea tu kwa maombi, kwa kuita Mungu, kwa kumwambia Baba sijaona, kwa kumwambia, kwa kumkumbusha Baba ulisemaka lakini siyaishi. Najua wewe ndio uliniambia iko mtu. Nataka sasa nione kama kuna vizuizo viondoe. Nataka viondoe vyenye vinazuia neema. Mungu atusaidie. Haleluya. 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 Jana tuko mu maombi hapa. Ile saa ya sifa tuko mu maombi. Mimi naona ufunuo moja kanichanganisha na mpaka saa hii sielewe hata. Na saa niko naikumbuka, niko naona sijue. Niko na hapa juu yetu huko dale kama hii. Wanapanga kitu iko saa nyama vile nyama inakuwaka. Kile balikata mrefu na ishaka kauka. Banenda nafunga, banenda nafunga, banenda nafunga. Banenda nafunga, banenda nafunga. Tuko na sifu. Tuko na sifu. Kumbe ni mimi nasinzia na sijui. Haleluya. Mimi nasinzia lakini niko na sifu, niko naimba, niko naomba, kumbe nisha kwa usingizi. Mimi naona masona kuya anaanza jenge kwa nafunikia ile vitu. Kisha sauti kauliza wale wa maso, kwa nini muko na jenga pale? Hamuone kama kuna kitu vitu banatia pale? Wale wa maso watajibia nini? Wakataja jina mtoto wangu wa kiroho, mimi namjua na iko sai. Ase si fulani njo alitiake ile manyama pale. Jina kabisa. Njo nikashituka, mkanisa njo niko. Nikajiangalia mbona niko nacheza. Niko na mimi nasimama. Wakati niliambia mchungaji, mpaka saa hii siyaelewa. Kaelewa, kuna mtu anaweza fungia wengine waombe maombi sipande juu. Njoo tafsiri nilipata. Maana ni uchawi wamefunga wakati tunaomba maombi. Ndio tafsiri nilipata. Kama uko na ingine haya, kama uko na ingine haya.
Nyama inakauka bana. Tena banafunga tena hapa hapa. Hapa hivi. Njoo kuko ni. Na ba masona si fulani, fulani iko. Sasa iko kama anajijua atuhurumie. Yeye kashajibiliwa ahurumie kondoo za Mungu. Ndio utakuta watu wanaomba, wanaomba vitu viko vile vile. Kumbe kuna yule alishakaikalia wengi. So taomba waambie Mungu amfuate. Yake njoo bafanye vitu. Haleluya. Maombi faragani sinaleta ufunuo. Ilileta tena jina wananiambia fulani njoo alifanya kavitu. Omwe yake njoo isisikiliwe, yetu itasikiliwa. Mwa hii siku ine itabomola ile nyumba yake alishakajenga hapa. Sasa kama ni wewe. Haleluya. Njoo kwa maana tunapasha omba. Si tuliomba siku moja, tuliomba miezi sikupata hivi. Lakini jana mara kwanza msiku hii tuko msifa hapa. Mimi nalala na niko na cheza. Bwana ananionyesha. Maana yake tutaomba mpaka ile beto yenye alifunga amo ile ifunguke, iende kamfunge peke yake. Haleluya. Anayekuchimbia shimo ataangukia katika shimo yake. Anayekutakia mabaya, mabaya yake fanye nini? Imufuate. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Noseme iwe hivyo. Soma andiko.
Au awikapo jimbi au asubuhi.
Njoni.
Au awikapo jimbi au asubuhi.
Au itapo chimbi. Maraba ile nanikoroga.
Au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakute mumelala.
Usiende mbio mbio. Haleluya. Haleluya. Kumbe hatutakubali na maji kamilike na avye kamilike. Tutakuwa tumezuia hivi Mungu alishatuambia. Juu kama ile tatimilika na zile zingine zitatimilika. Kumbe tutamsi Mungu kwa hii siku ine azui. Wale ni wandugu zetu, ulimwengu wa giza haipashwe kuwapeleka. Sababu vifo kama hiyo haikwake mapenzi ya Mungu, ni wachawi. Mungu atusaidie. Sasa wanasema hata saa 9 ya asubuhi, saa jogwe na wika, utakuwa kwenye maombi. Soma hata saa ngapi? Hata asubuhi.
Hata asubuhi.
Hata asubuhi haupashwi enda nje na hujaomba. Hapana, hapana. Takuta cha mtema kuni. Kuna mtu mmoja alizoea kwenda kwa mapambazuko. Sasa jirani yake akamwendea kutaka kumumaliza kwa njia mulonge. Akatia mulonge, akatega mulonge yake. Kaitega. Sasa huyu mama alikuwa anaenda kwa mapambazuko. Hii siku maraba bunakucha. Akaanza omba, sababu kawaida yake aendake nje. Na mtu yeyote ambaye amefunzwa maombi, amefunzwa kiroho, haupashwe lamuka na ukimbilie nje na hujaomba. Hapana. Hapana. Mungu atusaidie. Omba hata maombi hata basi 3 minutes. Kisha njoo unatoka. Ombea watoto wako. Ombea mke wako, ombea mume wako, ombea kanisa lako, ombea taifa lako. Bwana, wanapoamka, wanapotoka, wewe njoo onekane wa kwanza. Kila mtego utakuwa umetegwa juu yao, uifyatue. Tuma malaika Mikaeli afyatue. Juu ni malaika wa vita. Bwana tusaidie. Huyu mama akaanza shukuru, akaanza kuomba. Kwa nataka enda kwa mapambazuko. Tasikia maombi inapanda, juu kuna wakati maombi inaendaka. Unajisikia sosikate tena. Uendelee. Na kama utasikia inapanda naendelee, Haiko tena we peke, unaanza omba na Roho Mtakatifu. Na pale kama unasikia hivyo, pea nafasi, usikate, muendelee tu. Bwana tusaidie. Kuna kitu atafanya juu yako. Tuko nenda pamoja. Basi mama kasikia maombi na kamate na kamate na kamate. Kenea inafika saa 12 kamili. Anaangalia kusaa, Mungu Baba, ndaenda tena, mbona saa hii banataka maliza? Basi kidogo angali najisemesha, nasikia mtu kwa jina la Yesu. Oh, anafungua mlango anakuta mtoto wa